Katika tukio hilo, ITV ilifanikiwa kuwahi katika eneo la tukio kabla ya gari la zimamoto na kushuhudia baadhi ya wakazi wa eneo hilo wakipambana kuzima moto huo kwa kumwaga maji wenyewe, ambapo mwenye nyumba hiyo Bwana Mushi na mwanaye wameeleza namna moto huo ulivyoanza, huku akipongeza wakazi wa eneo hilo kwa juhudi walizofanya.
Ni asubuhi kwenye saa 2. Kwenye saa 2 tulisikia watu wakisema moshi moshi. Kuja kutoka tukakuta moshi kweli. Kwa hiyo nikakimbilia kuzima main switch. Basi baada hata dakika 2 hata sijafanikiwa kupiga simu moja huko huku hao watu wa fire simu haiendi. Nikafanikiwa kumpigia tu hapa baba, basi moto ukawa ushashika.
Ofisini. Kwa nilipokuwa ofisini, binti yangu akanipigia simu kwamba kuna moto ambao umeanzia kwenye chumba cha chini, chumba changu cha kusomea pamoja na kuweka vifaa. Ikabidi nije. Tukaanza kutafuta TANESCO, kumbe nikakuta Wasamaria wema tayari wameshanisaidia kutafuta TANESCO. Basi tunashukuru, tukakuta wananchi wameshatangulia, wameshatusaidia, wameshasaidia kuzima maji, maji walikuwa wanachota kwenye visima na kuanza kurushia na kuanza kuzima, then TANESCO ikawa imekuja. Kwa hiyo tunaishukuru TANESCO na tunawashukuru wananchi.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wametupa lawama kwa kikosi cha zimamoto kwa kuchelewa kufika katika eneo la tukio, huku mhadhiri wa chuo kikuu Ardhi Dr. Camillus Lekule akiomba serikali kujitahidi kuweka magari ya zimamoto katika maeneo mengi ya jiji ili kusaidia magari hayo kuwahi kufika katika matukio mbalimbali pindi wanapohitajika.
Na tumechukua ndoo, kuna kisima pale kwa bahati mzee amekiweka cha kina maji pale, ndio kilichookoa huu moto. Hamna kitu kingine kilichookoa huu moto yani. Tumechukua ndoo tunatupiana, wengine wameweka ngazi, wengine wamepanda juu. Piga simu fire, hakuna cha fire. Fire yenyewe inakuwa kama ni moja au ni mbili kwenye nchi kama hii hapa, ina matatizo ni mengi. Inatakiwa hata kila kitongoji waweke fire. Tunapata matatizo makubwa, mzee anaunguliwa na nyumba hapa, uwezekano ulikuwepo wa kuzima kabisa.
Sasa hivi tunapaswa kuangalia jinsi mji ulivyo na ulivyopanuka. Ni wakati mwafaka wa kuona kwamba hili ni tatizo kubwa na ni tatizo ambalo tunapaswa wananchi na viongozi tunapaswa kulifikiria na kulishughulikia. Kwa sasa hivi imeonekana kwamba tunahitaji zaidi ya fire stations 58 Dar es Salaam. Kuna watu ambao tunashughulika sasa hivi na master plan mpya ya Dar es Salaam. Tunasema kila sehemu inayoeleweka iwe na fire station, iwe na hizi huduma za kijamii inavyoeleweka.
Ni jengo la mkazi mmoja wa eneo la Makongo Juu, jengo ambalo kwa leo itilafu ya moto imetokea, lakini jitihada zilizofanywa na wakazi wa eneo hili imeweza kusababisha moto huu kuweza kuzimwa kabla ya kufika kikosi cha zima moto. Kutoka eneo hili la Makongo DTV jijini Dar es Salaam, Samaila, ITV.